Nielekeze pia taasisi hizi hizi kama TEMDO na NDC na mtoto wetu huyu KMTC. Watanzania, takwimu umezitaja Profesa Gabaga, na wewe ni msomi mzuri profesa wetu, nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu kwenye uchambuzi wako, na kwa vile wewe sasa ndio in charge wa NDC. NDC kuna miradi ambayo ipo ambayo ni non agricultural sectors, madini na sekta nyingine, lakini hata wewe kauli mbiu ya usindikaji mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda umeitaja mara nyingi hapa kwenye hotuba yako, na nchi inaitegemea sana NDC kuweka mchango mkubwa katika hili. NDC ndugu zangu ni National Development Corporation, si ndio? Kwa Kiswahili ni shirika la maendeleo la taifa. Sasa maendeleo gani wa Tanzania ambao tunayataka na ya asilimia kubwa kama si kilimo, mifugo, uvuvi na wafanyabiashara wadogo wadogo? Kwa NDC, strategy ya NDC going forward lazima ireflect asilimia kubwa ya Watanzania hawa. Mikakati ya sekta mingine iendelee, lakini Watanzania hawa walio wengi lazima mikakati yako ireflect uhalisia wa mahitaji yao. Na kwa vile kama nchi tumeona usindikaji mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda ndiyo njia, basi na mikakati yako ijikite humo. Ndio maana nimepongeza uzinduzi wa trela ya tani 1.5 mpaka 2 na tani 5 ambayo itakuwa tayari mwezi Agosti mwishoni. Sasa ndugu zangu, kuna component nyingine ya pili ambayo ningependa kuona mikakati yenu haraka iwezekanavyo. Wakulima wetu ni wakulima wadogo wadogo. Ukienda kwenye pamba, ukienda kwenye chai, ukienda kwenye tumbaku, ukienda kwenye kahawa, ukienda kwenye hata korosho, ukienda kwenye mpunga, kilimo cha mpunga. Lakini wakulima hawa kama ulivyosema, ile break even point, ukiangalia kategori ya Watanzania wakulima ambao wanatumia matrekta ni wachache, na hao wachache ni muhimu, lakini pia lazima taasisi zetu za NDC kama TEMDO na hii KMTC ijikite kwenye kushughulika na mahitaji halisia ya wale wakulima wadogo. Ni zana zipi huyu mkulima mdogo Mtanzania anazihitaji wakati wa kupanda, hata kama ni eka zake 3, ni zana zipi anahitaji wakati wa kulima shamba? Nyinyi ndio wanasayansi wetu, nyinyi ndio taasisi ambazo kama taifa tunawategemea mje na solution. Sasa leo mbona naona solution moja, hiyo nyingine vipi? Sawa. Kwa hiyo nataka majibu NDC kama TEMDO kwa kushirikiana na SIDO na hii KMTC yetu tunayoifufua, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kulima, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kupalilia, zile zana ndogo ndogo za kilimo wakati wa kuvuna. Design teknolojia hiyo tuihauishe iende kwa wakulima. Tukifanya hivyo, ile neno endelevu kwenye maendeleo tutakuwa tumelipata. Lakini tukiendelea tu na mkakati wa matrekta peke yake, tutakuwa tunadili na ile asilimia ndogo ambayo wanatumia matrekta. Sisemi hii kategori ndogo tuiache, tuende nayo, lakini twende kwenye kategori zote, na kategori kubwa ipo kwenye hizi asilimia 65.5 wakulima wadogo hawa, tubadilishe maisha yao. Mkulima kama alikuwa anatumia masaa 8 shambani analima gunia 5, teknolojia hizi mkizidesign na akazipata, unaweza kukuta anatumia masaa 8 hayo hayo anazalisha gunia 10. Tumemtoa kwenye maskini. Au kama alikuwa anatumia masaa 8 anazalisha gunia 5, akapata hizo teknolojia za zana za kawaida za uhalisia na mazingira yake, unaweza ukakuta magunia hayo 5 Anazalisha kwa kukaa masaa 4 shambani, yale masaa mengine 4 anafanya shughuli nyingine ya kuingiza kipato. Huyo Mtanzania tumemtoa kwenye umaskini. Taasisi zetu nataka zijikite kwenye uhalisia wa namna hii. Kwa hiyo Profesa Gabagambi, NDC coordinate hili. Hapa maua wenzetu jirani pale wanapeleka Ulaya kupitia system ya greenhousing. NDC, kwa nini msiwasaidie vijana wa Tanzania wasomi kwamba sio mpaka ukashike jembe kama babu na bibi zetu walivyofanya? Hapa hapa Kilimanjaro, hapa hapa Arusha kuna eneo tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ole Sabai ametaja hapa. Tumetenga maeneo maalum kwa ajili ya vijana wa Tanzania wasomi kupitia greenhouses wazalishe horticulture products za mazao kama ni broccoli, kama ni parachichi. Wakulima wetu wanalima, lakini wao wana collect na kupaki. Hiyo kilimo cha karne ya 21 tunaweza kuwasaidia vijana wengi wa Tanzania wakapenda kilimo, wakavaa tai, anaenda ofisini lakini yuko shambani kupitia teknolojia ya karne ya 21. Kulikuwa kuna masuala ya kiutumishi. Tumie nafasi hii kumshukuru sana diwani mwenzangu, umetimiza jukumu lako la udiwani. Kama mimi diwani mwenzako nimekuelewa, na mzee wangu, mzee wetu Joseph, kwanza ninakupongeza sana kwa uzalendo na kwa namna ambavyo umekuwa ukijituma wakati ukisubiri siku kama ya leo ambayo inakuja na mkakati mpya wa kuleta sura mpya ya hapa KMTC. Naomba nikupe mkono wa hongera.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Hongera sana mzee wangu. Mkono huu hautakuwa wa bure huu mkono.
Tumekilinda? Hapana. Tumekilinda sana hiki kiwanda. Pamoja na huyu mzee anatusaidia sana.
Sawa sawa.
Asanteni jamani.
Tayari
Mbona sisi hautupi mkono?
Kuna huu mkuu wa mkoa. Asante mama Mgira, kwa wilaya, nashukuru wa chama, tukiimarishe kwa kufanya kazi zaidi, tukilinde serikali hai. Nashukuru.
Kwa hiyo nakushukuru sana mzee wetu, na tayari nimeshawaelekeza naibu KM nisaidie kuisimamia hili hizi stahiki za watumishi. Hebu NDC na TEMDO kama kwa namna mnavyohusika, hebu tuzitatue ili jitihada zinazoendelea hata watumishi wawe na morali ya kuwa sehemu ya jitihada za kurudisha hii hali ya KMTC.
Hapana, tuitenge, tuwe na short term, tuwe na immediate term kwanza. Tumekuwa makundi manne: immediate term, short term, medium term na long term. Tutahakikisha tunafanya hilo, na mojawapo ya mradi wa haraka immediate ni huu wa matrekta. Tumeahidi kwamba kufika mwishoni mwa mwezi wa 8 tutakuwa tuna matrekta 50, matrela 50 ya aina hii, lakini pia tutakuwa tumeshaanza kuzalisha trekta lile kubwa. Hiyo tumeagizwa na tutalifanya kufika mwishoni mwa mwezi wa 8. Nadhani wenzangu wa Kamatech pamoja na TEMDO tutamwangusha Mheshimiwa Waziri. Kitu kingine ambacho umegusia ni swala la kushughulika na mambo yanayogusa watu walio wengi. Ni kweli NDC inasimamia miradi ya kimkakati, miradi mikubwa mikubwa ambayo tunasubiri ya take off. Sasa wakati tunasubiri take off, tunasubiri chuma pale Uganda, tunasubiri magadi soda kule, hatuwezi kujiingiza kwenye shughuli ya haraka yenye matunda ya haraka kama kilimo. Na tunaposema kwamba tuingie kwenye shughuli zinazogusa maisha ya watu walio wengi, ni kilimo na uvuvi, kwamba tu design mikakati ya kuingia huko. Tukiweza kuingia huko, tutakuwa tumewasaidia wakulima walio wengi, wavuvi walio wengi, na hata watu kufanya biashara ndogo ndogo. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tumetimiza ile issue ya uendelevu. Ukifanya mambo makubwa lakini ugusi watu, hayo mambo hayawezi kuwa endelevu, sio endelevu. Nadhani ndio kinachoipata nchi kama Ethiopia. Ethiopia wanafanya mambo makubwa kweli, Lakini kila mwaka tunakamata Waethiopia wanakimbia nchi yao. Hiyo nchi yao inafanya mambo makubwa, lakini watu wanakimbia. Ni kwa sababu wanafanya mambo makubwa lakini hayagusi watu. Kwa hiyo hatutaki kwenda huko. Tunataka tufanye mambo makubwa, lakini makubwa ambayo yana uhusiano na watu. Jambo la saba ambalo umeagiza ni kuhakikisha tuwe na mkakati wa vipuri hivi kupatikana nchi nzima, kwa kuanzia na maeneo ambayo yamenunua trekta kwa wingi. Kwa sababu kama mtu amenunua trekta yuko Ruvuma, kama tumeona wana trekta 41, alafu tunawaambia tumeanzisha duka la vipuri liko KMTC, ni kitu ambacho wakiingia akilini vizuri. Tutakuwa tutawasaidia sana, lakini hatujawasaidia sana. Kwa hiyo ni vizuri tukupe mkakati, nadhani umetoa wiki mbili, tukupe andiko linaloonyesha tumejipanga vipi kuhakikisha vifaa vitakavyotengenezwa hapa vitasambazwa sehemu zote za nchi ili wakulima waweze kuvipata kwa urahisi. Lakini kingine ambacho umeagiza, ambacho ni agizo kwa wizara, ni kukutana na balozi wa Poland, kwamba tukutane na balozi wa Poland tuongee naye kwanza changamoto za mradi huu, lakini pili maboresho ya mkataba uliopo ili kuweza kuingiza vitu vingine ambavyo tunadhani vina manufaa zaidi. Kwa mfano, tukiongea nao namna ya kuingiza kiwanda hiki cha KMTC, tukiingize na hata hizo zana ndogo ndogo tunazosema kutengeneza, labda ziwe sehemu ya mradi huo mpana, tusijikite tu kwenye kusambaza trekta, jembe na plau tu. Kwa hiyo tuongee naye, nadhani hiyo katibu mkuu atalisimamia. Jambo la tisa ambalo umeagiza ni kuzingatia maslahi ya wafanyakazi, kwamba tujitahidi kuwatambua wafanyakazi ambao wametumikia shirika kwa muda mrefu kwa kujitolea mpaka tukawa na hali hii tuliyo nayo, na hilo tutalizingatia na tutaonyesha mfano kwa kuanzia na mzee nani Joseph, na mzee Joseph tutaanzia hapo.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.